Nimeshaswali bwana, maadamu ulitoka nje ya msikiti halafu umeingia tena, basi lazima tena uswali. Au salata faridha, au ulisali sala ya fardhi, halafu baada ya kuwa mswali sala ya fardhi ukatoka, basi ukaingia. Ukiingia lazima uswali tahiyat almasjidi. Au sunnatu ratibu wa ghairuha, au sunna yoyote ukawa umeswali wewe ambayo sunna hiyo ni viandamizi vya swala baadia au kablia. Ukitoka tu basi ukiingia lazima uswali tahiyatul masjidi au ghairuha, au swala yoyote isiyokuwa hiyo ni lazima uswali. Kwa hiyo tahiyatul masjidi ni swala ambayo ni muhimu sana mtu kuswali. Imehimizwa mtu so afike tu anaingia msikitini anafika anakaa. Hata kama ni nyumbani kwako unatakiwa uingie kwa hodi, usiingie tu si kwangu tu. Uislamu hausemi hivyo. Basi huo ndio mlango wa leo. Kwa hiyo hadithi ya 1145, wa an Abi Qatadata radhiyallahu anhu qala, na imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Qatada, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, amesema. Tulisema Abi Qatada kapokea hadithi ngapi? Kwa hiyo nyinyi mnakuwa mnasahau sana. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, huyu Abi Qatada anasema kuwa amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala ahadukumul masjida, anasema kuwa amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba idha dakhala ahadukumul masjida, pindipo atakapoingia mmoja wenu msikitini, fala yajlisu, asiikae, hata yusallia rakaataini, mpaka aswali rakaa mbili.